Kusema commitment maana yake ni kujidhatiti, kuwajibika, kujitoa, ama wahenga wanasema kujifunga mkaja. Sasa wakati mwingine mapenzi yetu kwenye ndoa au mahusiano yetu yanakuwa dhaifu kwa sababu wanandoa ama wapenzi wanakosa commitment. Katika maisha haya unaweza kukumbana na vitu mbalimbali. Moja, unaweza kukumbana na pengine na watu wazuri zaidi ya uliokuwa naye na akakushawishi, lakini kama una commitment, huyo mwingine unamuona si lolote si chochote. Wakati mwingine unaweza kana wewe unaishi na mtu katika ndoa, lakini hali ya maisha ngumu, lakini ukajicommit kufanya kazi kuhakikisha unaendesha vizuri familia yako na ustawi wa penzi lako. Na inawezekana kabisa uliwahi kuwa na mtu mmependana siku nyingi, lakini yule mtu amekusaliti na ukapata mwingine na ukahisi huyu hapana. Jicommit. Kila kitu kinahitaji commitment. Sasa kuna faida gani kama mtu atakuwa na commitment katika mapenzi, kujidhatiti? Moja, inaleta msimamo katika mahusiano. Hakuna jambo baya katika mahusiano kama mtu kukosa msimamo. Lazima uwe na msimamo, ukubaliane na mwenzio kwa hali na mali, hata kama zitatokezea changamoto mbili tatu. Hapana, you have to commit yourself. Umeona sijui message za simu, sijui umeona kuna watu wanamtaka, achana nao, you have to commit yourself. Lakini unapokuwa na commitment, wale wambea wanaotaka kuharibia pendo lako lazima ni wasifanikiwe, hata kwa sababu mwenyewe umejidhatiti na unakuwa uko makini. Ila kati commitment inahitaji pande zote mbili, mutuality and reciprocity. Pindipo kama mwenzio tu anajitoa kwa mapenzi yale, wewe umekaa pembeni, utamvunja moyo na atahisi wewe si mtu sahihi katika maisha yake. Lakini akijitoa huku na wewe jitoe huku. Wakati mwingine inakuwa kazi sana mwenzio kujicommit kama unavyojicommit wewe. Basi mapenzi au mabadiliko katika mapenzi, it's not drastic or drastical change. Huwezi kupata hivyo, ni evolution, taratibu taratibu. Jicommit kwa mpenzi wako.